Pale mwanzo ambapo labda hawakuwa wameratibia ama hawakutarajia kwamba umati utakuwa, lakini sasa tayari natumai hapa pia walikuwa tayari wanafahamu kwamba huko ni nyumbani na patajiri watu wengi mno, kwa hivyo pakuwepo na maandalizi kabambe na kwamba tumeona shughuli imekwenda vizuri zaidi.
Na je, mchango wa hawa viongozi wa chama ama mchango wa wanachama katika maandalizi haya yote ni gani sasa hivi?
Na natumai kama mwenzangu alivyosema, kila mmoja amepewa nafasi na kwamba namna siku zinaposonga pia na wanaratibia na pia kupata maelekezo hapa na pale. Kwa hivyo mambo yanakuja yanakuwa sawa, kwa sababu kila mmoja anapewa sehemu yake, labda kuna chama, kuna serikali pia kwa upande fulani, marafiki, familia. Kwa hivyo mambo yanakwenda namna inavyostahili na inakuwa ni jambo zuri mno kuona kwamba mambo yanakwenda kwa namna inayostahili.
Naam, kabla sijarudi kwako Bwana Martin, uendelee kutuelezea ile historia ya chama ama chimbuko la chama ama vyama ambavyo aliweza kuongoza Bwana Raila.
Naam.
Ni kwamba tu mtazamaji, kama unavyojionea pale, kama tulivyoarifiwa na Rais kwamba mazishi haya yataandaliwa yatakuwa mazishi ya kitaifa. Hivyo basi ataweza kupatiwa itifaki zote ambazo kiongozi wa taifa anaweza kupokea wakati wa hafla kama hiyo, na amiri jeshi mkuu basi na jeshi la kitaifa basi linaongoza shughuli nzima pale. Na tu kama unavyojionea mtazamaji, ni kwamba tayari shughuli ya kutazama mwili ishaweza kutamatika. Tayari wale maelfu ya wakazi ambao waliweza kufika katika eneo hilo wameweza kupata fursa tu ya kuweza kujionea ama kupeana heshima zao za mwisho kwa aliyekuwa kiongozi au kiongozi tajika. Amebubujiwa sifa anuai tu, wengi wanasema wataendelea kumkumbuka kama kiongozi aliyepigania upatu swala zima la demokrasia kwa